Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Mimi ni Hadija Waziri wa siku zote, na leo niko hapa katika shule ya msingi Kilimahewa. Nimefika katika shule ya msingi Kilimahewa katika kikao kifupi cha wazazi na walimu katika shule hii ya msingi Kilimahewa. Kwa lengo kuu katika kikao hiki ni wazazi kupewa elimu hususan kuhusiana na malezi, si kwamba hawajui kulea, lakini kuhusiana na malezi ya kulea watoto wao, namna gani wanawalea vizuri na wanahakikisha katika malezi yao watoto wanakuwa salama, hususan katika vitendo ambavyo sasa hivi vimejitokeza katika dunia yetu kutokana na mabadiliko ya kimitandao. Naweza kusema watoto wengi wamekuwa wakikumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan watoto wa kiume. Tunaona kwa asilimia kubwa tulikuwa tunaangalia sana katika upande wa malezi wa mtoto wa kike, lakini sasa na watoto wa kiume wamekuwa ni miongoni mwa waathirika ambao wanakumbana na vitendo vya udhalilishaji kwa kufanyiwa vitendo mbalimbali, hususan vitendo vya kulawitiwa. Kwa hiyo viongozi na walimu wa shule ya msingi hii Kilimahewa wameona si vibaya wakafanya kikao na wazazi kwa lengo kuu la kuhakikisha wanawafundisha na kuwaelewesha na kujua kuwapa zile namna za njia za kuchukua pale tu atakapobaini watoto wamefanyiwa vitendo vya ukatili, lakini pia kuwawekea urafiki, kuwa na urafiki na watoto wao ili waweze kuripoti matukio ambayo wanakumbana nayo ikiwa shuleni, mtaani na kwengine kokote ambapo wanahisi wanaweza kuwaripotia, wasiwe wakali. Kwa tunashuhudia baadhi ya wazazi, mzazi unajiuliza maswali, mwanafunzi au mtoto unajiuliza vipi unamfikia mzazi kama mama kama baba ili kutoa taarifa zako. Hivyo walimu wamezungumza mengi, kwa hiyo nisiwachoshe. Mwalimu mkuu Shekif wa shule ya msingi Kilimahewa amezungumza mambo mengi kuhusiana na mambo ya vitendo vya ukatili wa kijinsia wanavyokumbana na watoto, lakini pia na elimu ametoa kwa wazazi. Tumsikie na tumtazame jinsi anavyotoa, tujifunze kidogo.
Mambo yalivyo hatari kwa sasa hivi, hata watu wanaoaminika hawaaminiki tena. Sasa hili ni lazima tuwe wazi jamani. Sasa hivi watoto wa kiume wanaharibiwa na watoto wa kike vile vile wanafanya nini? Wanaharibiwa. Sasa mpaka hatua inafika anaharibiwa, maana yake kuna fumbo la aidha mtoto kutokutoa taarifa wakati hatua za kwanza zinafanyika. Sijui inaeleweka jamani, eh? Yaani zile hatua za kwanza za mtoto kufikia hatua ya kuharibiwa zinafanyika, hakuna taarifa inayotokea. Nianze na vitu vidogo tu. Kuna watu huko mtaani wajanja wajanja tu, wajanja wajanja tu, mara amempa mtoto pipi kashata, ah, mjomba huyo, tena kwa kukuonana tu hivi anatengeneza mazingira yule mtoto kumzoea, na kumzoea maana yake atapata nafasi ya kwenda kupata sehemu yenye kificho. Sikashamzoea, na haanzii hapa, anaanzia mbali. Jamani, tunafahamiana? Ashakum si matusi, watu wazima wenyewe mnafahamu, akina mama. Mtu wa kawaida mwanaume anaanzia wapi mpaka anakuja kukupata? Mimi niwe wazi tu wazazi. Sasa kwa watoto je, ambao wenyewe hawana uwezo wa kung'amua? Watu wazima mnang'amua, si ndio? Eh? Na ndio maana mnaishi na ndoa zenu vizuri, hamwachiki, maisha yanaenda. Lakini watu si wanawafuata? Mtoto hana uwezo wa kung'amua hilo. Mtoto akipewa shilingi 1000 anaona kubwa kweli kweli. Akipewa chipsi anaona kitu cha maana kweli kweli. Akipewa pipi anaona kitu cha maana. Na mfano mzuri tu wa kijana ambaye alikuwa anampa mtoto kashata, na yule kijana ni ndugu wa mwanamke, yani ndugu wa mama. Swala lilikuwa gumu sana kutatua. Na mazingira yetu kwa sasa hivi, sitaki nizungumzie eti Pwani Mafia, kwa Tanzania nzima. Kwa Tanzania nzima. Sasa kwa kuwa tuko hapa tunazungumzia mustakabali wa Kilimahewa, tunazungumzia mustakabali wa jamii inayotuzunguka yote, kwamba hali si nzuri. Kwa hiyo ni lazima sasa tuwe makini katika kuwalinda watoto. Tunawalinda vipi? Kwanza kuhakikisha unawapa uhuru wa kujieleza kwako kwa lolote lile. Akitoka nje kashikwa titi, aje aseme.
Akitoka akashikwa maeneo mengine ambayo sio sahihi, aje aseme. Akienda huko kapewa zawadi, sijui anamuita mjomba, aje aseme. Hiyo itatusaidia kupata taarifa, na taarifa hizi sio za kudhalilishana. Ni lazima taarifa zitoke vizuri, zenye kuweza kusaidia. Sijui naeleweka jamani? Kwa hiyo wazazi tuna jukumu kubwa, hali kadhalika na sisi walimu hapa. Tukiunganika kwa pamoja, tutatengeneza jamii yenye mafanikio, jamii imara, sio jamii ambayo inakwenda kuharibika. Mpaka sasa hivi tunashtuka kwamba jamii inataka kuharibika, watoto wanaharibiwa. Kwa hiyo wakifika umri mkubwa anakuwa hawezi tena kufanya maamuzi yoyote, si mtoto wa kike, si mtoto wa kiume. Tunayo mifano ya kutosha jamani. Kwa sasa hivi usimwamini mtoto wa shangazi, usimwamini mtoto wa mjomba, usimwamini mjomba, usimwamini baba mdogo, usimwamini sijui mama mdogo, kwa sababu mambo yamebadilika. Tusiamini hata wakati mwingine viongozi wa dini, kwa sababu vyombo vya habari vimeweka mambo wazi. Unasikia huku kuna huyu shehe kafanya hivi, huku kuna padri au mchungaji kafanya hivi. Je, tumwamini nani? Wa kujiamini ni wewe na mtoto wako. Sijui naeleweka jamani? Yaani usitengeneze mazingira mgeni amekuja, nani utalala na mjomba wako, utalala na kaka yako, mtoto wa baba mdogo. Jamani, tafadhalini, haya yametokea. Na pwani nimekuta neno moja linaitwa muhali. Inapogundulika mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa baba mkubwa amemharibu mtoto mwingine, kamuingilia, wanakaa wanajadili, sasa tutafanyeje? Yaani huyu akafungwe tena, basi lile linafunikwa, linafunika funikwa, na kama limetanuka zaidi virushwa vinatembea hapo. Unashangaa mambo yanaisha. Wakati huo mmemharibia mtoto maisha yake. Kwanza pale alipo kisaikolojia anakuwa ameharibika, si inaeleweka eh? Alafu pili, maisha yake ya baadaye yameharibika. Leo chukua katika hali ya kawaida, mtoto wako wa kiume anakuja anabadilika, anakuwa shoga, anataka kuolewa. Mzazi unajisikiaje? Kumbe ungeweza kulizuia hili mapema. Kwa hiyo jamani, tuungane kwa pamoja. Sisi hapa shuleni tuna walimu na vitengo vinavyohusika, na sasa hivi tumeanza kufanya kazi hiyo, na mwalimu wa malezi ambaye anashughulikia hiyo kitu, bahati mbaya au bahati nzuri, ndio huyo huyo mwalimu mshihiri. Ni mwalimu ambaye kiutaratibu anachaguliwa na watoto wenyewe ambao wanakuwa wako huru kumueleza. Kuna wengine tunatisha, yani mtoto mpaka anafikiria da, hapa mimi naanzaje kusema hivyo hivyo. Na nyumbani kuna mzee mmoja alikuwa akirudi nyumbani mpaka kuku mpaka paka mpaka mbwa wanajua karudi mtu, wanaojificha kwenye chini ya makoshi haya, ambaye yani mtu anatamani kumuona. Inatakiwa mzazi uwe mtoto anakimbia, halafu akishakuwa hivyo hata vitu vizito vya siri anaweza akavisema katika hali ya kawaida. Hivi mnanielewa eh? Yani yeye anaweza kaona, baba leo mjomba bwana nilikuwa chumbani amenishusha shusha kaptula. Amefanyaje? Pale utaanza kuyapata mengi kwa sababu yeye anajua. Halafu usimkolomee kwanza pale. Tatua, halafu baadaye sasa unampa. Kwa wanapoenda huko mtaani. Juzi juzi jamaa mmoja aliniambia, Shekifu, mimi nitamuua mtu. Nikamwambia wewe usije ukaua, utafungwa. Mtoto wa fulani nimemkuta anashusha kaptula ya nani? Ya mtoto wangu. Anataka kufanya nini? Nikamwambia ndugu yangu, tengeneza mazingira ya mtoto wako kutoa taarifa. Sasa hiyo wakati mwingine watoto wanafanya kama wanacheza, lakini kuna watu wazima wanafanya hayo matendo. Wengine inawezekana watemi mtaani, mtu anaogopa kutoa taarifa zake, wengine anaona huyu nitamharibia maisha, lakini kaishamharibu yule mtoto ambaye ni taifa la kesho. Sasa hivi tunatengeneza mawaziri, sasa hivi tunatengeneza wabunge, tunatengeneza watu mbalimbali wakuja kuiongoza nchi hii. Hatuwezi kutengeneza watu ambao wameharibiwa. Walimu ndio kila kitu kwenye nchi hii. Hii mnafahamu jamani. Tunatengeneza watu na hatuwezi kuacha, tutaendelea kupiga kelele na kuwaambia wazazi. Sasa UWAWA utatusaidia sana katika eneo hili, na nitoe wito kwa wazazi, kama Umesikia, hatutakutaja jamani, hizi taarifa ni za siri. Wewe njoo sema tu bwana, pale kijijini mtaani kwetu kuna mtu anafanya hiki na hiki na hiki. Sisi hatukurupuki ndugu yangu, na wakati mwingine tutaanza taratibu. Tunajua wala rushwa ambao ukiwapa taarifa saa hiyo hiyo atazunguka bwana, hii utoki, hii utoki. Kwa hiyo sisi tutazunguka, tutafuatilia na hakuna mtu atakayejua kamtaja mtu fulani. Hivi mnanielewa jamani? Leteni hizo taarifa. Kwa wale ambao mnaona hamwawezi, tuleteeni, leteni. Mimi mwalimu mkuu, tuna mratibu wa UWAWA yuko vizuri, tuna mwenyekiti wetu Nongwa. Taratibu tutamkamata mtu kama panya namna hii anayetuharibia jamii yetu. Na hao watu hawajawa wengi vya kutisha hapa Kilindoni, wako wachache. Kwa hiyo tukiwadhibiti wale, wakapatikana watu watatu kwa mfano, mwenyekiti, wapatikane watu watoleeni mfano. Tunakuja kusikia tu bwana, kuna kijana fulani kampa mimba mtu kimya. Yani itangazwe bwana, aliyempa mimba mwanafunzi kapigwa miaka 30. Watu watajifunza. Kwa hiyo adhabu zinazotolewa zikitangazwa, mtu atakuwa anaogopa. Inakuwaje humwogopi mwanafunzi? Inakuwaje wewe? Jamani, waambieni vijana wa bodaboda, vijana wanaokuwa sasa hivi balehe hizi, wanajaribu kujifunza ngono kwa wanafunzi, wataumia. Kwanza wanawaharibu wanafunzi, alafu pili wao wenyewe maisha yao yataangamia gerezani. Mambo yamebadilika, sivyo vile vya zamani. Kwa hiyo niwaombe wazazi, niwaombe tuwe karibu na watoto sasa. Kama ulikuwa una tabia kumkolomea mtoto, kuna lile tangazo la kwenye TV, si unalijua lile? Lile tangazo linaonyesha binti anataka sijui ilikuwa kubakwa au vipi, halafu mama mtu anaambiwa, mama mtu anaambiwa mtoto mshenzi we. Sasa unasema huyu mama tahira au ni mtu wa kawaida? Yaani ukishaona kiashiria chochote, mtoto sio wa kukurupuka, muite, mwambie hebu niambie ilikuwaje. Baada hapo mfurushe hata kama ni kakako. Atakuharibia watoto wako. Alafu utaenda kujibu kwa Mungu kitu. Bahati nzuri jamii ya Mafia ni jamii iliyojengwa katika misingi ya dini. Ni jamii safi. Kwa upande wangu nimekaa maeneo tofauti. Ukiwa nje ya Mafia unaambiwa Mafia ni hatari. Mafia we hapafai, lakini Mafia ni sehemu salama sana. Ni hivi wageni tu wanaendelea kuingia, wanaibadilisha badilisha kutokuwa ile Mafia ambayo imeshiba dini na watu wa maana. Mafia ambayo ilikuwa ukifunga ukipita watu wanafungulia, unaenda unakula, iko safi. Kwa hiyo Mafia ni watu wazuri, ni watu wema, mpaka wachokonolewe ndio wanakuwa wakorofi. Lakini kama hawajasumbuliwa na hawaleti ukorofi, Mafia ni sehemu salama, tofauti na inavyotafsirika kule. Mimi nimekaa mwaka unakwenda wangapi? Huu mwaka wa 20 unaenda sasa. Mwaka wa ngapi? Wa 20. Kwa hiyo mtu hawezi kuniambia chochote kuhusu Mafia, naifahamu vizuri sana. Mafia ni nzuri, Mafia ni salama. Sasa hawa wachache wanaoharibu Mafia, hebu tushughulike nao. Hebu tuwaweke wazi. Hebu tuwasaidie watoto wetu jamani, ili na wao waje kuwa wakina mama kama nyinyi. Jamani, tunaelewana eh? Hakuna mtu ambaye atakuwa na furahi kuambiwa mtoto wake yule wa kiume si riziki. Nisilitaje hilo neno. Yule mtoto sio riziki. Wewe unajisikiaje kama mzazi? Au mtoto wa kike ameharibiwa, yule mtoto sio wa kuoa yule. Yule hafai kabisa. Hafai. Hivi unajisikiaje mzazi? Sasa kabla hajafikia hayo, tutengeneze mazingira ya kuweka mambo wazi kwa watoto. Akirudi shule, hata kama shuleni kafanyiwa kitu kibaya, atasema jamani, tumeelewana. Jamani wazazi mliokuja hapa, mkawaambie na wengine, tusaidiane. Kwa pamoja tutaijenga Mafia. Sawa jamani? Kwa pamoja tutajenga mkoa wa Pwani, kwa pamoja tutaijenga Tanzania.
Lakini si hayo tu, nilizungumza na mwenyekiti wa kijiji Omar Nongwa kijiji cha Kilindoni, naye ametoa shukrani zake kwa viongozi wa nchi lakini pia wa shule kwa kushirikiana vizuri katika kuhakikisha malezi ya watoto yanakuwa.
Tuko hapa katika shule ya msingi Kilimahewa, tulikuwa na kikao kikubwa sana cha wazazi, na lengo la kikao hiki kuhusiana na malengo ya serikali kukabiliana na ongezeko ya matokeo kama hivi ya ubakaji na ya pamoja na uhusiano kati ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi.
Na leo ilikuwa kikao hiki kilikuwa kinaendeshwa hapa shule ya msingi Kilimahewa. Wamepata mafunzo katika kuizungumzia swala kubwa la UWAWA kama nilivyosema awali, ni ushirikiano kati ya wazazi na walimu na wanafunzi katika kushughulikia masuala ya maendeleo ya shule. Hususan maana yake nini? Wameunda kamati kila darasa watu wawili wawili, manake me na ke, na kuwa mteua mwenyekiti au mratibu wa UWAWA ndugu yangu Sheikh Ali. Yeye pia kwa nafasi hii anayo nafasi moja ya mwenyekiti wa bodaboda wilaya Mafia, lakini ni mwenyekiti yuko vizuri na wamemteua wazazi kwa kura nyingi, na mara nyingi huwa wana imani naye sana. Lakini kwa hii leo tumewacha ndani wale walioteuliwa, wazazi wenyewe wamekubaliana na kauli moja. Lakini haya yote inaleta matumaini sana kati ya wazazi na walimu pamoja na serikali ya kijiji, ina maana pamoja na wanafunzi. Kutokana na nini? Kuna mambo yanayofanyika mitaani, inawezekana mwanafunzi akawa anashindwa kusema kwa mwalimu au akashindwa kusema kwa mzazi. Maana yake nini? Mkuu wa shule, mwalimu mkuu, mwalimu wangu Shekifu kawa sana wa ndugu wazazi pamoja na mimi kama mwenyekiti wao wa kijiji, wawe na uhusiano mzuri wa wanafunzi wao, kwa sababu inawezekana mtu anakutoka nyumbani, mwanafunzi akisharudi tu unaweza ukamkemea akakueleza mimi labda nimeshikwa sehemu fulani au wasichana nimeshikwa chuchu, lakini wewe ukasema toka ile mbali. Lakini vile vile kuna wageni wanakuja katika nyumba yako, ukawa unawaamini, unamweka chumba kimoja kati ya mwanafunzi mtoto wako na mjomba wake au kaka yake, wewe ukawa na imani. Kumbe dunia sasa hivi imebadilika, na hususani tunaona katika matelevisheni, kwenye YouTube, mambo mengi tu tunayoona sasa hivi. Serikali imeunda hii UWAWA na kuwafundisha walimu wakuu pamoja na waratibu, na wao vile vile walimu wakuu leo hivi na serikali ya kijiji tumekuja kuwapa jambo hili wa ndugu wazazi, na wamelikubali sana, na inawezekana uhusiano mkubwa ukawepo baina ya wazazi, walimu na wanafunzi pamoja na serikali ya kijiji, kwa sababu inawezekana ukaona mlango umewekwa, imejengwa darasa, lakini wewe ukakuta mtu anataka kuiba. Maana yake nini? Ukawa huna uchungu. Lakini hii UWAWA ni uhusiano mzuri. Maana yake nini? Utaona uchungu kwa sababu kile kitu kinakugusa. Lakini leo vile vile ukakuta mwalimu amempiga mwanafunzi, baada ya kwenda kwa mratibu labda wa elimu kata, au pengine wazazi wengine waliokuwa hawatumii busara wakaenda polisi. Lakini inatakiwa kwanza tuanze kwenye viongozi hawa walioteuliwa wa UWAWA, na bahati nzuri wanashirikiana na kamati za shule, alafu akitoka hapo inakwenda maeneo mengine. Mwisho wa siku tunakuwa letu chetu kitu kimoja. Hii leo ni shule ya msingi Kilimahewa, lakini jana bahati nzuri tulifanya shule ya msingi Mrambani, shule mpya, na tukawa vile vile wazazi wamejitokeza kwa wingi na wamekubali kwa jambo hili. Ni jambo la kheri na jambo jema. Sasa hivi wanafunzi watawekewa vile vile na visanduku vile vya maoni wenyewe wanafunzi, kama wanatendewa vizuri au hawafundishwi, watakuwa wanaandika, sio kwa maneno ya majungu, mwalimu fulani aingii darasani au mimi sijasomeshwa somo fulani. Lakini wazazi nimewasihi sana na ninawasihi sana hivi sasa hivi kuwa wajitahidi sana kuwanunulia uniform wanafunzi pamoja na madaftari, kwa sababu inawezekana makosa yakawa kwa wazazi, kwa sababu watoto wengine nimeona kama mfano jana kuna wanafunzi wawili walisema wanaitwa na walimu, lakini mwisho wa siku wako karibu, lakini na wao vile vile watu wao ni viongozi wa serikali ya chama hiki, manake Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri hatukuweza kuwataja, nikawachukua mimi na mwenyekiti wa kitongoji akaenda kuzungumza na wale wazazi. Kumbe walikuwa wazazi wale wanapewa barua, wanaletewa barua, hawafiki shuleni wale wanafunzi. Bahati nzuri mwalimu mkuu pale, Mwalimu Saida, alisema wanafunzi wana akili nzuri sana, na mimi nikawachukua nikampa mwenyekiti wa kitongoji wa Kigamboni. Tunataka ni namna hiyo ushirikiano, manake Waone shule ni mali ya wazazi, shule ni mali ya kijiji, shule ni mali ya serikali. Serikali yenyewe tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya, anasisitiza sana suala la hii ukatili wa kijinsia na ulawiti wa wanafunzi pamoja na sisi wazazi, kwa sababu Mafia ya zamani ilikuwa sio kama sasa hivi. Miaka iliyopita Mafia unaanika nguo iko inaning'inia, wewe unaweza kukaa siku tatu, lakini sasa hivi Mafia nusu saa haifiki. Tunahitaji Mafia ibadilike, Mafia iwe ya kijani, Mafia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, pamoja na mkurugenzi wetu kwa jitihada kubwa anaotupatia kusimamia miradi ya maendeleo kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini kiukweli, na kama serikali ya kijiji ikiongozwa na mimi kama mwenyekiti, tunashiriki sana katika miradi hii, na hivi sasa hivi tunashukuru kupewa miradi mingi sana ya katika eneo hili la kijiji hiki cha Kilindoni, na hatimaye naamini kabisa tutaweza kufanikisha miradi hii. Na ukisikia Mafia ni Kilindoni, Kilindoni ni Mafia. Kwa maana hiyo mimi nafikiria hapa tulipo sasa hivi tuna ujenzi wa darasa moja, tumepewa fedha taslimu shilingi milioni 20, lakini vile vile tumeshakaa na wazazi kukubaliana jitihada za jamii, michango shilingi 2000 kwa kila mzazi, na wameweza wengine kuanza kutoa, lakini vile vile hapa sasa hivi tumeweza kukubaliana vile vile 200 200 kwa kila mzazi kwa ajili ya ulinzi wa shule. Shule ni mali kuanzia leo hivi tulivyoteua tu wale wajumbe wa UWAWA, basi leo hii wamekuwa kauli moja, wazazi wamekubali kutoa 200 200 kwa ajili ya darasa lao moja na kumweka mlinzi katika eneo hili. Ndugu mtangazaji, mimi nashukuru sana kiukweli, hasa tunamshukuru mama, Mungu amzidishie baraka na watendaji wake wote waliokuwa ndani ya serikali hii inaongozwa na yeye ya Chama cha Mapinduzi.
Mbali na kutolewa kwa elimu na mkakati wa kuhakikisha wanafunzi wanakuwa salama wakiwa shuleni na hata wakiwa nyumbani, lakini pia baadhi ya viongozi ambao wameteuliwa kuwa miongoni mwa viongozi watakaosimamia walimu, watakaosimamia wazazi wenzao kwa lengo kuu la kuhakikisha watoto hawa wanawatunza na kutokumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, nao wameeleza mambo mengi, lakini kwa uchache haya ndio walioyasema.
Mimi ni mratibu wa wazazi shule ya Kilimahewa. Ni kama kiongozi ambaye anajumuisha watu katika shule baina ya wazazi na walimu. Kwa hiyo si jambo baya ambalo tunatakiwa twende tukalifanye katika hali hii kwa namna moja au nyingine. Tushirikiane kwa pamoja tuweze kuijenga shule yetu katika mkakati uliokuwa sawasawa na maadili yaliyokuwa sawasawa kwa ajili ya watoto wetu.
Nafikiri katika mahudhurio ya kikao chetu, kwa yaliongelewa sio mabaya kwa wazazi na kwa tathmia ya shule mzima kijamii, kwamba kuna mwelekeo kama tutakuwa tunafuatilia vizuri na kama tutakuwa tunatekeleza vitu vilivyoongelewa vitatujengea na sisi uhalisia kupata shule ambayo ilikuwa iko bora. Haswa tukiangalia katika changamoto za malezi ya watoto, vitendo vinavyofanyiwa vya kijamii kidogo navyo kwa wazazi vinatutia wasiwasi na vinafanyika kwa asilimia kubwa. Ina maana kama tutakuwa na ushirikiano wa kusimamia hili swala na kuwafuatilia watoto wetu na kujaji ambaye aliokuwepo kwa watoto wetu, tutakuwa tunaendelea vizuri na watoto wetu watakuwa uharibifu huu hautopatikana.
Kutoka hapa shule ya msingi Kilimahewa, mimi sina la ziada. Kikao kilikuwa kifupi, imani yangu umejifunza mengi kuhusiana na malezi ya mtoto wako. Tukutane tena shule nyingine na vikao.